Sisi si wajinga. Wale watu walipigia Raila Amolo Odinga si wajinga. Wameoa, wako na familia, wako na watoto, na kama vijana wenye walipigia Raila Odinga kama wakuwa wameoa hiyo wakati, wameoa saa hii. Sawa sawa, hiyo tunakubaliana. Na Ruto alisema wajinga waliisha Kenya, walikufa, na yeye ndio mjinga amebaki. Ruto, tumegundua Ruto ndio mjinga amebaki hii Kenya. Kwa sababu gani nasema hivyo? Baba alipeana 14 days server ifunguliwe. Ruto akaambia baba Raila aende kwa katiba amuonyeshe ni kifungu gani ile inasema rais afungue server. Ruto alisema hivyo. Ametuzunguza mpaka tukaenda maandamano, tukatoka tutu. Venye Kennedy Songa amesema tulitoka tutu. Mwenyewe akaitisha dialogue, ameita Jose Camargo hapa Kenya. Jose Camargo amezurura na watu wa Nyanza ndio wanasaliti baba. Kidero kuwa hapa governor ni Raila Amolo Odinga. Kidero kuwa governor wa Nairobi hapa ni Raila Amolo Odinga. Kama sio Raila, Kidero angekuwa governor hapa. Jalango kuwa MP ni Raila Amolo Odinga. Watu wa Nyanza, viongozi wa Nyanza wamekuwa wapumbavu sana. Every time wanasaliti baba. Every time wanasaliti baba. Every time wanasaliti baba. Mimi nataka niambie Ruto, hiyo server kama mimi sasa Okanga staki. Hiyo staki. Mimi sasa ile kitu naambia Raila, nikikutana na yeye akae hapo, nikae hapo na venye ananusia mzuri hivyo. Eh? Mimi nitamwambia baba, hakuna kufungua server, ni kwenda barabara na tuko home ground. Tupiga hao watu bao tatu mtungi. Wenye maneno alipigwa tatu mtungi. Hauwezi tuambia wajinga waliisha, unaleta Jose Camargo ainterfere na server, unatuma mtoto mdogo. Mtu kama Ndindi Nyoro anazaliwa 1992. Mtoto mdogo sana, ajui kufikiria, ajui kuoga, ajui hata kukula. Unakuja kutuambia ati uko tayari kufungua server. Sisi hatuko tayari na hiyo server. Naambia watu wa Azimio, Azimio wote, sisi hatuko tayari na server. Tuko tayari na maandamano. Maandamano shika kazi. Dawa ya Ruto ni maandamano. Dawa ya Ruto ni maandamano. Na baba, kama hutaki kuwa rais, hama Kenya uende. Potea Kenya. Lakini kama unataka ukikaa hapa, upende usipende, hata juu ya mtu utakula Biblia. Sisi hatuwezi kubali biashara moja kila wakati. Ati kabila mbili ndio zinaongoza hii Kenya miaka 62. Na wazungu wanakuja hapa kuleta ujinga ati handshake handshake. Naambia wazungu, hizo embassy zenu kikiumana, tutachoma, tutaanza na embassy za wazungu hapa Kenya. Tuchome zote muende. Hii Kenya si ya mama yenu. Kenya ni yetu. Nyinyi mnakujanga hapa mnakula mzuri, sisi tunalala njaa. Pack and go. Wazungu wote pack and go. If you cannot go, I'm going to kill somebody. Mambo ya hao watu wa Catholic wanajitanga aje mabishop wa Catholic, maaskofu wa Catholic wanajifanyanga ati hawaowi, wanajifanya si washarati na wanakula masista huko. Tunaambia watu, mimi kama Okanga nawaambia hiyo usharati wenu bakishieni tu hapo Catholic. Mambo ya siasa wachaneni nayo. Ati mnaambia Raila Aridhike na election ya 2022 kwa sababu mmepewa bahasha. Mimi naambia watu wa Catholic, ukitaka kujua wachawi na mbwani Kenya wanakaa Catholic.
Na hiyo sio matusi.
Tunaambia watu mapadri wa Catholic, kaeni kando na siasa, muache sisi tupambane. Nikimalizia, nikisummarize, Baba Raila Amolo Odinga, hata bibi akikuchokoza kwa nyumba kila wakati, kila siku ukiingia kwa nyumba, bibi mdomo pepe pepe pepe, kila wakati pepe. Huyo bibi unamuanga siku moja, unamuunganisha na ukuta, piga yeye kwa ukuta. Sasa imefika wakati Raila Amolo Odinga, imefika wakati tuvae vinyasa, tuingie kwa kiwanja, tuambie watu wa Central na Rift Valley wavae kinyasa, refari kuwa katikati, na si kupiga kura, ni mkono kwa mkono, mkono kwa mkono. Jacaranda oye! Jacaranda oye! Hakuna mawe tutabeba, hakuna bunduki tutabeba. Watu wa Central na Rift Valley, imefika wakati naambia Baba Raila Amolo Odinga, tukule tushibe, tuvae vinyasa, tufunge raba mzuri, tuvae tracksuit, tuanze kupambana. Wakirusha tunarusha, wakigonga tunagonga.